Hela yangu kwanza haipatikani kirahisi kwa sababu hata mimi mwenyewe sijaipata kirahisi. Yaani mimi usije na matatizo yako ukanifikiria nitakupatia hela kirahisi. Hamna, hiyo ni ngumu. Yaani mpaka wewe umeniwini moyo wangu. Wanasema nishike moyo kabla ya kuniletea mkono. Kwa hiyo kama haukuwepo kwenye saiko yangu kwa namna yoyote ile, mimi hela yangu hiyo ndo kanuni ambayo mimi nimejiwekea. Mimi hela naiheshimu. Hii hela, yani angalia hapa mfukoni nafikiri nina buku. Hii hela hii huwa nasomaga hapa, imeandikwa hivi: fedha halali kwa malipo ya shilingi 1,000. Bro, hii hela ili nikupatie wewe, kuna uhalali lazima utangulie.
Halali.
Uhalali. Aya, ni uhalali upi ambao unafanya mimi nikupatie wewe shilingi 1,000 yangu? Kwa sababu wewe ni chawa? Ah, hiyo mimi michongo hiyo sina. Yaani mimi tena ukiwa chawa sikupi hata shilingi 10. Umeelewa? Uhalali upi? Kwa hiyo kumpatia mtu hela bila kazi kufanya ni kuhujumu uchumi. Ukienda kusoma kwenye nani sababu za uhujumu uchumi ni pamoja na kupatia watu hela bila kufanya nini? Hela lazima itoke pakiwa na value. Sasa value gani ambayo inasababisha wewe upate pesa? Umeelewa? Tuko hapa tunatumia umeme. TANESCO wanapata value. Yaani hapo wametupatia thamani. Afu baadaye kuna mtu atafanya nini? Atalipa. Hiyo ndo hela namna inavyotakiwa ifanye nini? Itumike. Brother, nitoe basi. Wewe ni wewe nitoe bwana. Huyo mtu ni nani kwako? Alishai solve jambo gani kwako nyuma? Maybe mnafahamiana naye vipi? Au kuna kitu gani ambacho kina connect kinaweza kusababisha pesa itoke? Lakini sio kienyeji tu mtu anakuja tu na wewe unatoa.